Umewafahamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni nyote katika awamu yetu njema leo tarehe 6 mwezi Julai mwaka 2025 sawia na tarehe 10 mwezi Muharram mwaka 1447. Je, umefunga? Leo katika awamu hii ustadha wetu atatueleza mengi muhimu kuhusu mwezi huu mtukufu. Kumbuka leo ni tarehe 10 mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu, mwezi wa Muharram mwaka 1447, na tuko naye ustadha wetu Ustadha Naima Juma ambaye atazungumza mengi kuhusu Muharram. Tueleze mwezi huu una umuhimu gani, ni mambo gani ambayo Muislamu anatakiwa kuepuka, kuyazingatia katika mwezi kama huu. Na naamini mwisho wa siku tutafahamu mengi zaidi, haswa haswa kuhusu siku ya Ashura utatueleza ustadha, na najua kwa wengine leo ni 10, kwa wengine leo ni 11. Haina neno, sote ni Waislamu. La muhimu ni tuzingatie yote mema tufanikishe, na yote maovu tuzidi kuepukana nayo. Ustadha, karibu, natumai mzima.
Naam, alhamdulillah, shukran. Hofu kwako?
Mzima, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mashallah, alhamdulillah, shukrani zote zinamwendea Allah subhanahu wa ta'ala, zinamstahikia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Na kama ulivyosema, alhamdulillah, ni siku ya Ashura. Naam, bado tuko katika Ashura, maana ni siku ya 10 leo. Ima iwe ni wale walioanza mwanzo, naam, ama ni hao ambao wamechelewa kidogo, tuseme hawajachelewa lakini wako sawa.
Naam. Kweli.
Yani naam, ni siku za kufunga. Ikiwa wengine wako katika siku 11, inawezekana wale walikuwa jana wakawa wamefunga 10 na leo wamfunga 11, kwa sababu ni ima ufunge siku kabla ya Ashura ama baada ya Ashura.
Naam.
Naam, kama ilivyokuja katika naam, kabla na naam, hufai kufunga tu siku moja, yani ile Ashura hasa ambayo ni siku yenyewe, kwa sababu inakuwa ni makruh.
Unaweza funga zote kabla siku yenyewe na after.
Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutaangazia katika hii pia kidogo, alafu tutaangazia kule mbele inshallah khair.
Kweli.
Naam.
Na kabla hata tuangazie labda ina maana gani siku kama hii?
Naam. Naam, Ashura, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa alisema ni kwamba yani kafara yake, yani ni kwamba unafutiwa madhambi katika mwaka uliopita, na maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi wa Muharram kuna siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alisamehe taifa ambalo ni lote lizima, yani alipokea tauba yao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kupokea tauba yao ni kwamba na yeyote mwingine atakayefunga katika siku kama hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala pia atapokea tauba yake, na kwamba taifa hili ambalo lilipokelewa tauba yao ni taifa la Bani Israel, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimulia, anasema ni siku ambayo hawa Bani Israel yani waliokolewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na jeshi la Firaun, na ikiwa Mtume Musa, Nabii Musa alayhi salam alikuwa pamoja na wao. Kwa hiyo naam, maana yake ya Ashura zaidi ni maana hiyo, na ni siku ambayo ilikuwa imetukuzwa sana na mtume, na mitume wote takriban walikuwa wakifunga katika siku kama hii.
Kweli.
Nasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabii Musa alayhi salam pia alikuwa akifunga.
Na kuna huyu ambaye anauliza labda leo imempita, anaweza funga kesho?
Naam. La, kesho huwezi kufunga kwa sababu utakuwa ushapitwa. Leo ndio ilikuwa 10, yani katika wale ambao wako leo katika tarehe 10.
10.
Naam, kwa hiyo walikuwa leo watafunga leo na kesho, ikiwa umefunga na 11.
Lazima ufunge hiyo siku ya 10 na kesho yake.
Naam, kwa hiyo leo ndio siku ya 10 katika mwezi wa Muharram, na pia katika jana pia ilikuwa siku ya 10 pia katika mwezi wa Muharram, kutokana na ikhtilafu ambazo zinaendelea.
Okay.
Kuna wengine jana walikuwa ndo 10 ya Muharram, na wale ambao ni wengine pia ni leo ndo 10 yao ya Muharram. Kwa hiyo hakuna kesho tena, kwa ni tuseme ni Ashura, yani ndio ilikuwa 10 yani tuseme.
Kweli.
Kwa hiyo atakuwa wamechelewa katika mwaka kama huu.
Bila shaka.
Naam.
Shukrani. Ningependa tu kwa faida ya huyu msikilizaji, kama ujuavyo, hili ni darasa la waliosilimu.
Naam, ni kweli.
Wengi waliosilimu wangependa kufahamu, na sisi wazaliwa tukumbushwe kuhusu mwezi huu.
Naam.
Huu mwezi wa Muharram una umuhimu gani kwa huyu Muislamu?
Naam.
Labda mbona mwezi huu umeorodheshwa miongoni mwa miezi mitukufu, na ni yepi ya kuzingatia, yepi ya kuepuka katika huu mwezi mtukufu wa Muharram.
Naam. Naam. Mashallah, maswali mazuri kweli. Naam, ya watu kufahamu kwa sisi kwa jumla.
Naam.
Naam, inshallah tumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza Naam, alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naam, katika na ndio maudhui ambayo ni yetu ya leo hasa, swali lako limeangukia katika maudhui ambayo ndio tuzungumzie kwamba wengi tuseme katika darsa hili ni ambao ni Waislamu wapya, na pia kuna wengine kama sisi ambao tumezaliwa katika Uislamu pia tunakuwa saa nyingine hatufahamu zaidi. Kwa hiyo huwa tunakumbushana na tunanufaika katika haya, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia anasema tukumbushane, kwa hakika katika kukumbusha kuna mfaa mu'min. Fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kwa hiyo ukikumbusha, yani hakika katika kule kukumbusha kutamfaa mu'min. Kwa hiyo hapa tutazungumzia katika masala ya Muharram na mwezi wa Muharram hasa, na kwa nini yani mwezi wa Muharram yani katika hiyo yani iko katika miezi minne yani mitukufu ya kalenda ya Kiislamu. Na mwezi wa Muharram ni miongoni mwa miezi minne katika kalenda ya Kiislamu, ambayo katika kalenda kama hile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo amezungumza na akasema haya. Si kwamba tu imechaguliwa ama Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ila ni Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza akasema haya. Mwenyezi Mungu anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, ina iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Yani hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika idadi ya miezi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12 kwa mwaka. Yani katika mwaka inachukua miezi 12 ndio kutimia mwaka. Fi kitabillah, katika kitabu ya Mwenyezi Mungu, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema kitabu chake ni kile ambacho kiko katika Lahul Mahfudh, yani amekihifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yawma khalaqa samawati wal ardh, yani yawma khalaqa samawati wal ardh, yani siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiumba mbingu na ardhi, alikusudia kwamba katika mwaka kuwe na miezi ambayo ni 12. Minha arba'atun hurum, na ndani yake kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Na miezi minne haya ambayo ni mitukufu, Rasul sallallahu alayhi wasallam ameyazungumzia akasema katika hadithi ya Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema mwezi wenyewe wa kwanza ni Muharram, ni shahrullahi al-Muharram, na kisha Dhulqa'da na Rajab na Dhulhijja. Yani Rajab, yani Muharram, Rajab na Dhulqa'da na Dhulhijja. Mtume akasema hizi ndio miezi ambazo ni miezi minne mitukufu. Katika miezi minne mitukufu hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, yani msidhulumu nafsi yenu ndani yake. Hapa ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa yani tahadhari, yani tutahadhari ndani ya mwezi kama huu. Ima ni kwamba tusidhulumu nafsi zetu, kwamba hatutoweza kufanya mema katika hii miezi, ikawa umedhulumu nafsi yako, yani kupokea rahma za Allah na fadhila za Mwenyezi Mungu zilizo kubwa katika miezi kama hii, ama ukafanya maasia, ambao katika maasia kama hii, katika hadithi ya Sayyidina ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma anazungumza, anasema katika miezi kama hii ikiwa mtu atafanya mema, hakika mema kama yale katika miezi kama hii huwa mema hayo yanaongezewa, yani thawabu yake inakuwa ni nzito na ni kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile pia ikiwa utafanya makosa katika miezi minne kama haya, basi inakuwa makosa yake ama matokeo yake ni makubwa zaidi na ni mabaya zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko matokeo yake katika miezi mingine. Kwa hiyo hapa tunaona umuhimu sana katika hizi miezi. Na hapa tujazungumzia mwezi wa Muharram, tumezungumzia miezi yote minne kwa ujumla. Yani katika hii mwezi wa Muharram, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesisitiza hapa akaiita ni shahrullah, yani mwezi wa Allah. Yani kwa nini Rasul sallallahu alayhi wasallam aiite kwanza ni mwezi wa Mwenyezi Mungu? Na hapa kabla hatujaingia hiyo mwanzo, ningependa yani Madina, dadangu Madina, afwan.
Naam. Naam, haina neno.
Ningependa yani nieleze kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa ameshukisha hii aya, tuseme akasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah. Yani anazungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nini ameshukisha aya kama hii. Na aya kama hii imeshuka katika mwaka wa 10 ambao ndio ulikuwa ni mwaka wa mtume wa mwisho katika dunia. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishukisha aya kama hii, ambayo hii aya Mwenyezi Mungu anashukisha kuonesha kwamba mbele yake ni miezi 12 tu inachukuliwa kwa mwaka. Kwa nini yani? Kwa sababu Waarabu walikuwa wamegeuza, yani wale Waarabu wa kipagan yani walikuwa wamegeuza miezi hizi. Wengine wakawa wanasema mwaka unachukua miezi 13, Wengine hawajui hata mwaka inachukua miezi mingapi.
Kweli.
Na katika hizi miezi hakika kuna majina yake pia, ambao katika hizi miezi Waarabu pia walifanya mabadiliko katika miezi kama haya.
Naam.
Ikawa saa nyingine kwa sababu yao tamaa yao ilikuwa ni kwamba yani walikuwa wakipora, walikuwa wakinyang'anya, walikuwa wakipenda vita sana. Kulikuwa kuna masala ya vita sana.
Naam.
Lakini si kwamba tu hawakujua kuna miezi minne mitukufu, kwa sababu miezi hii minne mitukufu ilikuwa tangia siku ya Nabii Ibrahim alayhi salam.
Naam.
Ilikuwa imeanza tangia siku hiyo. Kwa hiyo ilikuwa imekatazwa masala ya vita, watu kupigana, watu kuzozana. Yani ikawa watu lazima katika miezi hii minne watu watulie ndani na watu wafanye ibada zao kama ni hija, na watu wakae katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada zake. Kwa hiyo hapa Waarabu wakawa yani wakawa wako hii katika kuona masala ya mwezi wa Dhulqa'da, mwezi wa Dhulhijja na Muharram ukawa ni 90 days, yani ni miezi ambayo iko na siku nyingi sana ndani yake. Kwa hiyo wakawa hawawezi ndani kukaa ndani tu ama kufanya zile ibada, kwa sababu ya Dhulqa'da walikuwa wao wakikaa ndani sana, wakikaa ndani wakifanya ibada zao na shughuli zao.
Naam.
Katika Dhulhijja walikuwa wakifanya haji, kwa sababu haji imeanza tangia siku ya Nabii Ibrahim alayhi salam.
Haji,
Kwa hiyo walikuwa wakifanya haji, na kisha katika mwezi wa Muharram pia walikuwa ni ili kukaa ndani. Sasa kila kitu kimeharamishwa, usimpore mtu, usifanye chochote, usipigane, usifanye kitu chochote. Kwa hiyo walikuwa wametulia sana. Kwa hiyo hii kwao ilikuwa ni shida sana, kwa sababu hii ni miezi mitatu, yani mutawaliyat, yani imefatana hii miezi mitatu kwamba msifanye maasi ya aina yoyote. Kwa hiyo ilikuwa ni dhiki sana ya wao kuweza kushikilia hii miezi mitatu. Kwa hiyo wakabadilisha huu mwezi wa Muharram na mwezi wa Safar, kwa sababu mwezi wa Safar unafuatia mwezi wa Muharram. Kwa hiyo wakazunguka wakasema katika mwaka huu itakuwa mwezi wa Muharram utakuwa katika mwezi wa Safar na Safar itakuwa kabla ya Muharram. Umeshaona? Kwa hiyo wakawa wanafanya miezi kama hii kubadilisha. Kila mwaka wanabadilisha miezi. Na katika kubadilisha miezi kama hiyo ikafika pahali imechanganya watu wengi sana, ikawa mtu hawezi kujua kihakika yuko katika mwezi gani. Ikawa watu hawajui sasa, watu wote wamechanganyikiwa. Mpaka ikafika wakati Rasul sallallahu alaihi wasallam pia aliakhirisha haji yake, akawa hawezi kwenda hija kwa sababu alikuwa mwezi wamechanganya miezi, watu hawajui miezi wako katika miezi gani. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amemchagua Saidina Abubakar radhiallahu anhu katika kuwa ni amir, yani wa kuweza kuongoza watu katika haji. Kwa hiyo akawa anamtoa katika mwezi maalum ya kwenda haji. Kwa hiyo akawa yeye akienda haji akiongoza watu Saidina Abubakar radhiallahu anhu. Na kama riwaya ilivyokuja ni kwamba Saidina Abubakar kuna miezi ambao alifanya haji katika mwezi wa Muharram, ikiwa hapa ni kwamba walikuwa hawajui ni mwezi gani, lakini wamechukulia ni mwezi wa haji wa hija, kwa sababu Waarabu washachanganya watu. Kisha na kuna pia riwaya imezungumza ikasema ni mwezi wa Dhulqa'da alifanya hija katika mwezi wa Dhulqa'da, na nyingine akasema alifanya katika Muharram. Kwa hiyo hapa ikawa ni masala ya kuchanganya mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameakhirisha kabisa kwenda kufanya masala ya haji. Kwa hiyo ilipofika mwaka wa 10 Allah subhanahu wa ta'ala akashukisha hii aya, na ndipo pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza kufanya haji, na Mtume alikuwa ameondoka katika mwaka huu wa 10 kwenda kufanya hija. Na Mtume kwenda kufanya hija katika hii mwezi ilikuwa ni katika mwezi wa Dhulhijja yenyewe, hakuifanya katika Muharram wala hakuifanya katika Dhulqa'da kama wengine walivyokuwa wakifanya ambao wamechanganyikiwa, ila Mtume aliifanya katika mwezi wa Dhulhijja, na ndipo pale Allah subhanahu wa ta'ala ameshukisha aya kama hii, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama Mina katika kuhutubia watu. Na hii riwaya inatolewa na Saidina Abubakar radhiallahu anhu, anazungumza anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama katika Mina na akawa anaeleza na akasema, ala inna zamana kad istadara kaihatihi kama yauma khalaqa Allahu samawati wal ard. Yani akasema hapa ni kama yani hakika miezi imezunguka ama ni wakati umezunguka. Anasema ala inna zaman, anasema hakika ya wakati kad istadara, anasema imezunguka wakati katika hiyo kaihati yauma khalaqa Allahu samawati wal ard. Anasema imezunguka kama yani ilivyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoiumba mbingu na ardhi, yani wakati umerudi pale pale, yani kwa sababu Waarabu walikuwa washachanganya watu miezi. Kwa hiyo ile kuchanganya watu miezi, Rasul sallallahu alaihi wasallam aliposhukishiwa hii aya, Mwenyezi Mungu alijalia miezi ikarudi pale yake, na ndipo siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amesimama katika kufanya hija yake. Naam, kwa hiyo ushaona kwamba mwezi wa Muharram, yani hapa ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam Kuna yani umuhimu zaidi yani katika mwezi kama huu na katika umuhimu katika kujua miezi ya Kiislamu yani yanakwenda vipi, ushaona.
Mhm.
Na ni mwezi wa kwanza katika kalenda ya Uislamu, na hii ni event ambayo ilikuwa imetokea siku hizi za Waarabu kwamba walichanganya watu katika miezi na katika mwaka.
Naam. Mhm.
Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ikawa ni Mwenyezi Mungu kuishukisha, yani Mwenyezi Mungu akashukisha hii aya kwamba idadi ya miezi ya mwaka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake ambacho kimehifadhiwa ni miezi 12, na kuna miezi kama hii na kuna miezi minne ambayo ni mitukufu.
Mhm.
Kwa hiyo hapa Muharram ukawa ni mwezi ambao ni mtukufu.
Mhm.
Na kisha yani tukiangalia hapa ni kwamba yani katika mwezi kama huu yani mtu usiweze kudhulumu nafsi yako. Ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam pale tukisema tutazungumzia kwa nini umeitwa Shahrullah, yani kwa nini umeitwa mwezi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm. Mhm.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akona yani Allah Subhanahu wa Ta'ala ana baadhi ya vitu ambazo amezifadhilisha mbele yake. Na ukiangalia ni kama yani tuseme kwa mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefadhilisha, yani tuseme baadhi ya watu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafadhilisha kwamba ni mitume, na katika pia katika malaika pia kuna wale pia Allah Subhanahu wa Ta'ala amewainua rank, yani kuna wale ambao pia kuna fadhila juu yao kuliko wengine.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Na pia kuna sehemu, yani kuna sehemu pia Allah Subhanahu wa Ta'ala amezifadhilisha kuliko sehemu zingine, kama majumba yake tuseme kama misikiti Allah Subhanahu wa Ta'ala amezifadhilisha. Na mojawapo yani tukizungumza ni katika yani ni tuseme Masjid Haram. Ukiangalia kule yani mtu akiswali ana thawabu nyingi sana. Yani kwa nini yani thawabu nyingi sana ameifadhilisha? Kwa sababu kuna nyumba yake kule. Na pia ukiangalia katika miezi pia Allah amefadhilisha kwamba hizi miezi minne pia amefadhilisha Ramadhan, na pia akafadhilisha hizi miezi minne kuwa pia ni mitukufu. Kwa hiyo hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameadhimisha baadhi ya vitu, kuna vitu baadhi ya vitu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameviadhimisha.
Mtukufu. Mhm.
Na hii ni kwa nini? Ni kwa sababu tuwe na umakini sana kuangalia vile vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amevithamini. Yani katika kuthamini vitu kama hivi tuangalie sisi na pia sisi tufanye nini tuweze kuthamini vitu kama hivi. Ndipo pale wale wenye akili wakawa wanaweza kutambua fadhila kama hizi na wakaweza kufanya yani mema ya kila aina, yani kheri ya kila aina ukaweza kuifanya, yani usitupe kheri yoyote katika kufanya katika miezi kama hizi. Kwa hiyo katika mwezi tukizungumzia kwa nini umeitwa Shahrullah, yani hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameita hii mwezi hivi katika, japo ni katika miezi minne mitukufu, lakini hii ni mwezi wa kipekee, yani wa kipekee yake, kwa sababu umeitwa na jina, yani umehusishwa na jina la Allah.
Mhm.
Na kwa nini amelihusisha na jina la Allah? Ni kwa sababu amelitilia mkazo na nguvu, yani kwa sababu ndo tuweze yani kujibidisha sana kabisa, yani kuliko miezi mingine yote, hata baada hata yani kabla ya hizi miezi mitatu pia, yani hata ndani ya hizi miezi mitatu pia, yani iwe hii ni mwezi sana tutazidisha kuliko hizi miezi mitatu pia ambazo ziko baadhi ziko ndani ya hii mwezi, tuseme katika mwaka ya ndani ya miezi minne, tuweze tukafanya yani ibada sana katika mwezi kama huu. Kwa nini yani hasa? Ni kwa sababu ukiangalia hikma yake ni kwamba hapa ukiangalia kuna yani tuseme kama masala ya Kaaba. Kaaba inaitwa yani Baitullah, na kuna pia mtu anaitwa Abdullah, na hapa yani ukiangalia na hii inaitwa Shahrullah. Yani ukiangalia katika ukiswali yani katika pale kuna Baitullah ambao ni Kaaba. Yani Kaaba ni moja katika umuhimu na sehemu tukufu sana katika Waislamu, ambao sisi sote katika dunia nzima tukiswali tunaelekea Kaaba, tunaelekea nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pale ukiswali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukiswali katika Masjid Haram pale ambao iko nyumba ya Mwenyezi Mungu ni kwamba unapata thawabu, yani katika swala moja unapata thawabu ya laki nzima. Naam, mashallah. Yani thawabu ya laki, thawabu ambao wewe swala moja ukiswali kwingine unapata pengine ni 27 katika daraja ya thawabu, tuseme daraja yake 27, yani ukiangalia kule unapata daraja laki nzima, yani ya 100,000, yani unapata thawabu ukiswali tu pale swala moja peke yake, tuseme ni adhuhuri.
Mhm.
Je, ukiswali swala zote tano kule unapata laki ngapi?
Mhm.
500,000.
Mhm.
Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ni nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, imehusishwa na jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm.
Kwa hiyo hapa unaona nini umuhimu wa mwezi kama huu ambao umehusishwa na jina la Allah. Kwa hiyo vipi utakavyofanya mema katika mwezi kama huu? Yani utapata thawabu ya aina gani? Yani ikiwa Kwa sababu ya hilo tu.
Mhm.
Na hapa tumezungumza tukasema kama mtu yani mja, wengine wanaita tuseme ni watoto wao ama waja wanaitwa Abdullah. Yani hapa si kwamba huyu Abdullah yani ana tuseme kuna speciality, la, hili ni jina. Na ikiwa umemuita mtoto wako ama yeye mwenyewe anajiita, yani tuseme katika jina la Abdullah, yani anatakiwa kuwa ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu wa kisawasawa, yani hatakiwi kuwa ni mwenye kumwasi Allah. Anatakiwa awe ni mwenye kuwa mtiifu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hili ndio jina ambalo la Abdullah. Ushaona? Kwa hiyo kitu chochote kimehusishwa na jina la Allah ni kwamba liwe lenye kutakasika, lenye kheri nyingi. Yani ukiangalia hapa ni kama tuseme mojawapo ni Kaaba, yani kusalia kama hiyo Masjid Haram, yani mtu anapata thawabu kama hizo. Je, thawabu gani tunapata katika mwezi kama huu? Ushaona iko katika miongoni mwa miezi minne mitukufu. Ibn Abbas radhiallahu anhu anazungumza, anasema kwamba yani tukiswali, yani tukifanya mema katika miezi kama hii huwa yani ile mema inaongezeka. Lakini mwezi kama huu wa Muharram ni kwa sababu mwezi ambao umehusishwa na jina la Allah, ni kwa sababu ina nyingi zaidi kuliko hizi zingine tatu. Kwa hiyo ni mwezi ambao ni wa kipekee peke yake. Kwa hiyo hapa tunanasihiana yani na kuelezana yani katika mwezi kama huu, yani ikiwa mtu yani umezoea kuteleza kuingia katika yani tuseme ni dhambi, yani masala ya makosa na kila kitu, jizuie sana sana. Jizuie sana katika masala kama haya, kwa sababu makosa yake ni makubwa hakika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa umezoea yani kufanya mema, yani zidisha mema yale katika mwezi kama, usiache mwezi kama huu ukaondoka ama ukaisha mwezi kama huu hujaweza kufanya mema ya aina yoyote, yani ushaona, itakuwa ni hasara kubwa sana hakika ikiwa pale yani umeshindwa kunufaika katika mwezi kama huu, hakika ni hasara. Kwa hiyo usiingie katika hasara kama hii. Yani chukua Qur'an, yani soma Qur'an sana, fanya hifdhi na kila kitu, kwa sababu thawabu nyingi sana zile utakazozipata wewe ni katika ndani ya Qur'an, katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwamba hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza kwamba ukisoma harufi moja ya katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani unaandikiwa thawabu 10. Na hiyo ni katika miezi mingine. Katika Ramadhani inaongezwa sana, na pia katika miezi hii ambayo ni minne mitukufu inaongezwa sana. Na pia katika mwezi huu ambao umehusishwa na jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni thawabu ngapi utakazopata? Ikiwa pale tunasema ukiswali tu katika Baitullah ambao ni Masjid Haram, unapata yani katika swala moja tu yani unapata thawabu ya laki nzima. Sasa fikiria mwezi kama huu ukisoma Qur'an herufi moja utapata ngapi? Subhanallah. Kwa hiyo thawabu nyingi utazipata ndani ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chukua kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, usikose, yani usipite katika mwezi kama huu hujasoma Qur'an ama hujamaliza Qur'an, ukapitia Qur'an yote nzima ukamaliza. Yani soma, pitia Qur'an nzima umalize pia. Fanya hifdhi pia, yani na soma kwa kuzingatia, usisome tu kama kuimba, soma kwa kuzingatia. Na kisha pia kuna mema ya aina nyingi sana, yani mema kama hayo tumerudia tukirudia na kuzungumza ni kwamba sote tunayajua, yani swali, funga, yani fanya haya yote. Na katika funga pia si kwamba tu imesisitizwa katika kufunga siku ya Ashura peke yake kwamba hutoweza kufunga siku nyingine. La, siku ile ya Ashura yani kulikuwa kuna speciality yake. Yani ndo maana ya kufanya nini, ya kufunga katika hii siku ya Ashura. Hii siku ya Ashura ni kwamba utasamehewa madhambi yako yale ambayo ni madogo madogo pia, na ni madhambi yako yote ya mwaka mzima. Kwa hiyo hii si kitu ndogo, ni kitu kubwa sana. Lakini fikiria ukiongeza hii siku ya Ashura na saumu zingine ndani ya mwezi kama huu, utakuwa yani unapata thawabu za aina gani? Yani thawabu ngapi unapata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Utakuwa umemridhisha Allah kiasi gani? Yani maisha yako yatakuwa yamebadilika kivipi? Na hapo ukiangalia Maulama wanazungumza, wanasema kwamba yoyote atakayepatia umuhimu miezi hizi minne ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hizi miezi minne mitukufu, na hasa katika mwezi wa Muharram, ukizipatia yani katika kujishughulisha na masala ya ibada, yani kufanya mema ama kutanguliza kheri ya aina yoyote yani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kwamba yani hata ikiondoka miezi kama hii, katika hizo miezi zimebakia utakuwa umehamasishwa, yani utahamasishwa katika kutenda mema, itakuwa rahisi sana kwako katika kutenda mema na kheri nyingi sana. Unaona? Kwa hiyo hii ni nini? Itakuwa Allah anakurahisishia tu, Kurahisishiwa ni kama yani sisi sote tunamuomba Mwenyezi Mungu aturahisishie katika masala ya ibada, katika masala ya sheria zake kuzifata, ili kwamba tupate radhi zake, tunufaike fi dunya wal akhirah. Yani katika hii dunia watu wanapata shida nyingi sana, wanakwenda mbio na kila kitu, mbio wanaendea ni mbio za kidunia na kufuata wanadamu. Je, fikiria yani ukijisukuma yani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani katika masala mema, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia mema ngapi ndani ya hii dunia? Atakufanyia mema nyingi sana, na atakufadhilisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakuweka kuwa favorite. Na kisha pia katika akhira utakuwa umeinuliwa daraja ambayo ni kubwa sana, na akhira itakuwa katika kule maandalizi yako ni maandalizi mema, yani hata wewe mwenyewe ukija ukifika yani kule, yani utakuwa kwa Mwenyezi Mungu amekuridhia, na utakuwa unapokelewa na malaika katika njia ambayo ni nzuri sana, yani na utakuwa unakwenda pahali pazuri sana. Kwa hiyo usiache mema kama haya yakakupita. Ndipo pale maulama wanasema ikiwa utafanya mema katika miezi kama hii, basi Mwenyezi Mungu atakuhamasisha katika kufanya mema na ibada katika miezi mingine iliyobakia ya mwaka. Na ikiwa utafanya mabaya katika mwezi kama huu, basi katika miezi mingine pia utakuwa huwezi kuepuka, yani utakuwa huwezi kuepuka mabaya, na mabaya yatakuwa yanakujilia tu. Yani wewe unafanya mabaya, yani wewe hata huyafati hayo mabaya, lakini yale mabaya yanakufuata wewe. Kwa sababu ya nini? Ulikataa yani katika kufanya miezi kama hii kuwa ni bora ama kuwa ni muhimu sana mbele ya yani tuseme Mwenyezi Mungu ameiweka kuwa ni miezi minne mitukufu, na akakueleza na akakutahadharisha. Mwenyezi Mungu akikutahadharisha na jambo ni kwamba anajua yani ghadhabu yake ndani yake ikiwa utakosea. Ndio maana pale anakutahadharisha kabla hujafanya. Lakini ikiwa pale tu amesema na hajakutahadharisha, naam, anajua labda utateleza, ushaona. Kwa hiyo hapa amekutahadharisha ni kwamba usiteleze hata. Amekwambia yani usiteleze, yani kaa katika njia yake. Kwa hiyo kukaa katika njia ya Allah ndo pale kufanya mema, kufunga, yani kunasihiana, yani kuamrishana mema, kukatazana maovu, soma Quran, don't waste time, yani hakuna time ya kuwaste ndani ya hii dunia. Uta waste time ukifanya nini ndani ya hii dunia? Yani ile time yako una waste na kila kitu ni hasara yako akhira. Kwa hiyo usi waste, yani ile 1 hour yako imekwenda umekaa bure ama umefanya kitu ya kipuzi, yani ililie machozi, usifanye masala kama haya. Kwa hiyo hapa ni kujisukuma kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tukizungumza kama vile alikuwa ameniuliza dadangu Madina na masala ya Ashura, ni kwamba Rasul sallallahu alayhi wasallam hapa mwanzo anazungumza Abu Huraira radhiallahu anhu, anasema Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yani amezungumza akasema fadhila ama fadhila ya saumu kubwa yani baada ya Ramadhan ni saumu ya Shahrullahi al-Muharram, yani ile saumu bora kabisa ambayo ni baada ya Ramadhan ni saumu ya mwezi wa Muharram. Na kisha akazungumza Saidna Ali radhiallahu anhu akasema siku moja tumekaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Rasul sallallahu alayhi wasallam akapata kuulizwa na mtu mmoja, akamueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nieleze baada yani mbali na Ramadhan ni saumu gani katika mwezi gani nifunge ambayo itaninufaisha? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamueleza akamwambia, kama kuna saumu ambayo ya kukunufaisha katika kufunga ni katika Shahrullah, ni katika mwezi wa Mwenyezi Mungu Muharram. Kwa hiyo ufunge katika Muharram. Maulama wengine wakasema hapa Mtume alikusudia katika siku ya Ashura, wengine wakasema Mtume amekusudia ni mwezi mzima wa Muharram. Kwa hiyo hapa ni kwamba ikiweza kutenga pia ni katika saumu ya Ashura, na katika pia kutenga na pia ni katika saumu ya mwezi mzima katika Muharram. Si kwamba ufunge mwezi mzima, mwezi mzima kufunga ni katika masala ya Ramadhan ndio inalazimishwa. Naam, ni kwamba ufunge hizi saumu za sunna katika ayyam al-Eid, katika hizi saumu za nawafil, yani siku ya Jumatatu, Alhamisi, zote hizi ufunge. Na pia ukiwa na madeni katika mwezi wa Ramadhan hukufunga na kila kitu, sasa wakati wake ni huu katika mwezi mtukufu ambao ni wa Muharram. Kwa hiyo na ni mwezi ambao ni mwezi wa Mwenyezi Mungu ambao unapata thawabu nyingi sana. Kwa hiyo unafunga katika mwezi kama huu. Na saumu ya Ashura hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaifunga tangia akiwa Makkah, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Madina akawa anaifunga pia hii saumu, yani Rasul sallallahu alaihi wasallam akawa anaifunga peke yake, si kwamba aliwaeleza maswahaba wafunge. Lakini alipofika Madina akapata hawa Mayahudi, akapata Mayahudi pia wanafunga hii siku.
Kwa hiyo wale masahaba wa Rasul sallallahu alaihi wasallam walipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mayahudi pia wanafunga katika siku kama hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata kuuliza wale Mayahudi kwa nini wanafunga hii siku. Na si kwamba Mtume alikuwa hajui yani hii siku maana yake, ni kwamba alikuwa anataka kujua kwamba hawa kwa nini pia wao wanafunga Ashura, kwamba Mtume alikuwa akifunga Ashura. Kwa hiyo hawa Mayahudi wakasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga hii, na wakasema wao walikuwa wanafunga kwa sababu waliokolewa, ni siku ambao waliokolewa na kutokamana na jeshi la Firaun wakiwa na Nabii Musa alayhi salam, na Nabii Musa alikuwa anafunga siku kama hii. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaeleza na akawaambia maswahaba wake pia kwamba Nabii Musa alayhi salam ni bora kwetu, yani ni aula kwetu kuliko wao, yani kama wao wangekuwa wanamwamini Mtume sallallahu alaihi, wangekuwa wanamwamini Nabii Musa kisawasawa kweli, wangelimwamini na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hawakumtaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha maswahaba kufunga hii siku, yani akawaambia kwamba ni amri, yani katika kufunga siku kama hii. Na lakini katika hadithi ya Aisha radhiallahu anha anasema anazungumza anasema kabla ifike, yani ilipofika wakati wa Ramadhan, yani ilipofika wakati wa Ramadhan kufaridhishwa, ilipopewa yani fardhi ya Ramadhan, hii saumu ya Ashura Mtume sallallahu alaihi wasallam alitangaza kwa masahaba, ikaiweka kuwa ni mustahab, yani akaiweka kwamba yani imependekezwa ukifunga kwamba Mwenyezi Mungu atakusamehea madhambi yako ya mwaka mzima. Na pia ukiwa hutaki kufunga haina dhambi, yani ukiwa hujafunga katika Ashura si kwamba unapata dhambi, hakuna dhambi, lakini ukifunga ni fadhila yake ni kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaeleza ilipofika Ramadhan katika mwaka wa pili wa Hijria, Ramadhani ikafaridhishwa, Rasul sallallahu alaihi wasallam akawaeleza maswahaba kwamba hii ni mustahab, sasa si lazima, yani msifunge. Na Aisha radhiallahu anha anazungumza pia katika hii hadithi, anazungumza anasema katika kabla ya Ramadhani kufaridhishwa tulikuwa tukifunga hii saumu ya Ashura. Na katika hii saumu ya Ashura, kwa sababu katika siku hii yani kuipa umuhimu, ilikuwa kwamba Kaaba tunakwenda kuifunika na kitambaa cheusi, yani wanaifunika Kaaba na kitambaa nyeusi. Kwa hiyo unaona vile wameiadhimisha hii siku. Na pia kuna hadithi pia, riwaya nyingine pia imekuja nasimulia sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tulikuwa kwa Mtume alipotueleza kwamba alipotuamrisha kwamba tufunge hii saumu, ni kwamba tulikuwa tunaofanya mpaka watoto wetu pia walikuwa wanafunga, yani walikuwa wakilia njaa, tukiwapa zile yani michezo hizi za kitoto, yani kama toys, yani za kisufi, yani walikuwa kizini, yani zimetengezwa na sufi, walikuwa wakiwapa yani waweze kucheza nazo, kwamba mpaka jua lifanye nini, jua litue. Yani pale jua likishatua, yani hawa watoto walikuwa hawajui, walikuwa distracted na kucheza yani michezo, kwamba wasisikie njaa, yani wasihisi yani masala ya njaa. Kwa hiyo ilikuwa imefanywa ni lazima kwao katika kufunga. Kwa hiyo unaona mpaka watoto wadogo walikuwa wakifunga hii saumu ya Ashura. Kwa hiyo ni kitu ambayo ilikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika huu mwaka wa 10 ambao alizungumza katika akitoa hotuba yake ya mwisho, akizungumza akisema hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema miezi mbele yake ni miezi 12. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akasema kwamba Mwenyezi Mungu pia amemwamrisha kwamba aweze kuwapinga Mayahudi na Manaswara, asiwafate, yani wasifanye ibada kama yeye, yani ibada zetu za kisheria za kidini zisiwe sawa na ibada zao. Kwa hiyo Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema la in baqitu ila qabil la asumanna tasi, akasema ima yani ikiwa nitabakia mpaka mwaka unaokuja basi nitafunga na siku ya 9. Yani kufanya nini? Kuwa khalifu, yani nitafunga siku mbili kwa maana wa khalifu Mayahudi. So wao walikuwa wakifunga Ashura pia, wakifunga siku moja moja, na Mtume pia amefunga moja, lakini akasema ikifika siku mwaka unaokuja nikiwa hai, Mwenyezi Mungu akinijalia, nitafunga na siku ya 9. Kwa hiyo akasema atawa khalifa, yani atafunga siku mbili. Yani lakini ilipofika kwa masikitiko ikawa mwaka ule ukiingia ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu alikuwa shamkhitari, yani akawa hayuko tena katika dunia. Kwa hiyo tukawa yani maswahaba wakasema tunahuisha ni sunna ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika kila ikifika Ashura tutakuwa tunafunga mbili, yani ima tunafunga kabla na ima tutafunga baada. Yani kwa hiyo usifunge saumu Yani moja ile Ashura itakuwa inachukiza, itakuwa ni makruh. Kwa hiyo itakuwa huwezi. Ndipo hapa yani mpaka leo tunafunga hii saumu ya Ashura, tunaifunga ni mbili, siku ya 9 na siku ya 10, ama siku ya 10 na 11. Na alhamdulillah Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika saumu kama hii ni kafara ya mwaka mzima, yani kafara ya mwaka yani uliopita, unasamehewa madhambi yako ya uliopita. Kwa hiyo usikose, yani katika nasaha yangu ni kwamba usikose yani katika yani siku kama hizi ambazo zina fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, tusikose yani kuipatia umuhimu ama kuzithamini. Ni kwamba tuzithamini na tufanye mema na khairi, na sana tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, rahma na amani za Allah ziwe juu yake, zimfikie pamoja na ahli zake na maswahaba wake. Na alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya machache na kuwatakia nyote khairi.
Shukran. Shukran, shukran. Ni mawaidha mazuri kuhusu Muharram. Na naona wengi wametuma jumbe wakikupongeza.
Naam, shukran.
Mmoja hapa anapongeza kipindi. Na kama nilivyoeleza wapenzi wasikilizaji, kila Jumapili kuanzia saa 6 hadi mwendo wa saa 7 Ustadha Aisha, Ustadha Naima bila shaka kunradhi, Ustadha Naima, ustadha wetu tajika anawajibika kutueleza mengi muhimu. Na kama basi umekosa, kwa wale ambao walighafilika wamekosa, ustadha, utawapa nasaha gani?
Naam. Naam, ikiwa umeghafilika, innamal a'malu binniyat, ni kwa sababu kila amali Mwenyezi Mungu inategemea kwa nia. Ikiwa nia yako ilikuwa sahihi kwamba pengine nilikuwa nataka kufunga Ashura lakini sikuijua ni lini, Mwenyezi Mungu atakulipa kwa amali yako. Na hujachelewa pia, tuko katika mwezi wa Muharram, leo ni siku ya 10 tu, yani ni kwa maana kwa wengine pia ni siku ya 11.
Naam. Kweli.
Ni kwamba yani hujachelewa pia, uweze ukafunga hizi siku zingine, unaweza ukafunga Jumatatu, Alhamisi, zina thawabu nyingi sana.
Hizo suna. Kweli.
Naam, kwa hiyo
Na kuna wale ambao wanauliza ni ibada zipi ambazo zinapendekezwa zaidi kufanywa mwezi kama huu. Je, kuna swala maalum au dua zinazohusiana na mwezi huu?
Naam, kumebuniwa mambo mengi sana, lakini haya ni ya kubuniwa. Hakuna masala maalum ambayo Rasul sallallahu alaihi wasallam ameongeza akasema yani zifanywe. Ni watu tu wamebuni kwamba yani wengine wamebuni pia wakasema baada ya Ashura ama siku ya Ashura ni kwamba wengine katika wanawake lazima wapake henna, wanja, hata wanaume lazima wapake wanja. Yani katika ile wanja wanasema inaondoa nini? Subhanallah. Hapa kidogo imenitoka, lakini kuna itikadi kwamba inaondoa labda kiza siku ya kiyama ama kitu. Yani ni masala ya kubuniwa ya haya yote. Wengine wanasema siku ya Ashura ni siku ile ambayo Nabii Adam alayhi salam alisamehewa madhambi yake akaingizwa tena katika janna. Siku ya Ashura ni siku ambayo kiyama itasimama. Siku ya Ashura ni yani kila mmoja kuna yani wamebuni haya yote ni ya kubuni, haina masala. Katika masala ni yale ambayo Rasul sallallahu alayhi wasallam amezungumza tu akasema ni kafara ya mwaka mzima, yani kusamehewa madhambi ya mwaka mzima.
Ya mwaka mzima.
Kwa hiyo hakuna kitu yoyote ya kuongeza, ila tu umeambiwa tu ufanye khairi, zidisha khairi. Kuzidisha khairi ni nini? Ni katika yale masala ambayo unayajua ni wajibu kwako ya kufanya, wewe unazidisha.
Kweli.
Si kwamba utazidisha swala. Kuzidisha swala ni kwamba utaswali sala za nawafil, za sunna, tahajjud, utasimama ikiwa husimami tahajjud, swala zako utasimama. Ikiwa unafunga ni masala ya kufunga, tuseme ni sawa katika kufunga Jumatatu, Alhamisi, hizi ni katika kufunga ni sunna, ni kuzidisha katika masala ya sheria ambayo ni sawa. Na nyingine pia ni katika kusoma Qur'an, yani masala yote ya sheria, sadaka pia, masala yote ya sheria yale yako wewe fanya kwa wingi.
Kweli.
Ushaona? Kwa hiyo ukifanya kwa wingi ni kwa maana nini? Unapata thawabu nyingi sana. Kwanza hasa katika mwezi kama huu ambao ni mwezi wa Mwenyezi Mungu, unapata thawabu nyingi sana zile ambazo sisi hatuzijui ila mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tunamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kusisitiza ama kuiita shahrullah ni kwamba amesisitiza na kuitilia nguvu kwamba tuweze kufanya mema sana. Na pia hapa wanazungumza pia Aisha radhiallahu anha pia na Abi Qatada pia anazungumza, Abi Qatada pia anazungumza, Ibn Abbas radhiallahu anhu anazungumza, anasema katika saumu ambazo tumemwona Mtume sana sana akiwa Mtume yuko yani makini sana katika kuzifunga ni saumu ya Ramadhan na saumu ya siku ya Ashura na saumu za Muharram. Yani katika mwezi huu wa Muharram tulikuwa tunamuona Mtume sana akona makini sana katika hizi funga za mwezi kama huu. Kwa hiyo naam, Kwa hiyo hapa ni kutuonesha na sisi pia tufanye ile kheri, tuzidishe.
Mwezi kama huu.
Naam.
Bila shaka, na ningependa tu kabla hatujakamilisha awamu rasmi utoe nasaha kwa wote watakaoandamana. Kesho ni tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2025.
Oh.
Naomba tu nasaha jamani, kwa sababu tuliona, tulishuhudia wengi walifariki, wengi wakajeruhiwa katika maandamano yaliyopita.
Naam. Naam. Subhanallah.
Sijui una nini la kuwaambia wote ambao wataenda kesho kuandamana, maafisa ambao wataenda pale kuhakikisha usalama unadumishwa?
Naam. Naam, subhanallah, ni kitisho kweli.
Kweli.
Na kama tunavyojua na kama tunavyozungumza, hakika tuko katika mwezi wa Muharram. Kwa wale ambao wanataka kutoka kwenda kuandamana, mjue kwamba katika mwezi kama huu kumeharamishwa masala ya vita, kumeharamishwa masala ya kupora, ya kunyang'anya, ya kufanya vurugu ya aina yoyote ama uchafu wa aina yoyote. Ikiwa wewe ni Muislamu, basi utafanya nini? Utaweza kuiadhimisha hii mwezi. Tuko katika mwezi wa Muharram. Allah amekupa hii ni jihadi yako ya nafsi.
Kweli.
Japo kuna haki ambayo inatetewa, lakini ile haki ambayo inatetewa ni kwamba kuna vurugu hakika, kuna vita, kuna fujo. Kwa nini ukajitie katika masala ya fujo na vita na kila kitu? Naam. Kwa hiyo ni masala ambayo yani ni wewe mwenyewe kutoka yani kwenda kuipigania hii, lakini jua kwamba hata jihad Allah aliikataa katika miezi hii mitukufu. Jihad ambayo ni kupigania dini yake, ni nini nyingine zaidi ya hii? Kwa hiyo haikuruhusu wewe kabisa kutoka katika mwezi kama huu. Ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala huku pengine anakuletea protection, anakuletea yani katika kuhifadhi, na pengine na huku pia anakupima imani yako. Je, utaweza kumfuata ikiwa dini yake haruhusu yani kutoka kupigana jihad? Itakuwa haki gani kubwa zaidi ya hiyo?
No.
Na pia katika maaskari ambao ni Waislamu, kumbuka pia uko katika mwezi ambao ni wa Allah, unakwenda unamuumiza mtu, subhanallah. Wewe niambie, ikiwa umeambiwa tu kosa moja katika mwezi kama huu, ni kosa ndogo utakayofanya, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kama hii dunia. Sasa niambie, ukiwa utamuua mtu, niambie hiyo makosa utaweza kuitubia maka lini? Utaweza kuitubia vipi yani kosa kama ile katika mwezi kama huu? Kwa hiyo unafaa kuwa tahadhari sana yani, na kuwa makini sana. Na kumbuka hii ni mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiadhimisha na amekataa vita ndani yake, amekataa umwagaji damu ndani yake. Amesema ni haram, hakuna yani haiwezekani. Kwa hiyo ikiwa unasema utatoka utakwenda kuandamana, utakwenda ni fujo hiyo, jua utakuwa unaangukia katika dhambi katika mwezi ambao hustahiki kufanya masala kama haya. Naam, nasaha yangu ni kama hiyo, tufanye kheri inshallah.
Shukran ustadha.
Afwan.
Mwenyezi Mungu akulipe elimu, maarifa, kuzidishie afya, uzima, umri wa heri, umri mrefu wa heri akuzidishie, na kesho akulipe pepo yako njema.
Kwa sote, amin. Kwa sote inshallah.
Mengi yamezungumzwa, ni sisi tuwajibike, tuzingatie yote yote ambayo tumekumbushwa, tuzidishe yote mema, yote maovu tuzidi kuepukana nayo.
Amin.
Hadi juma lijalo, Mola akipenda, kuanzia saa 6 hadi mwendo wa saa 7.
Amin.
Jumapili kuanzia saa 6 hadi mwendo wa saa 7, alafu Jumatano kunradhi, kuanzia saa 4 tu saa 5, bila shaka saa 4 tu saa 5 tutajumuika naye tena ustadha wetu Ustadha Naima Juma, na atawajibika kulingania mema.
Inshallah.
Hivyo basi usiende mbali na wasihi mzidi kujumuika nasi.
Inshallah.
Muda usio mrefu nitawapa nafasi ya kusikiza adhana, alafu baada ya adhana tuwajibike tena tuswali kwa wakati, tuswali kabla hatujaswaliwa, alafu baadaye baada ya adhana utapata fursa ya kusikiza Qur'an ikitimu saa 7:30 hadi mwendo wa saa 9. Utapata fursa nzuri sana mpendwa msikilizaji ya kumakinika ndani ya kipindi cha Somali Hour. Nawatakia nyote usikilizaji mwema, zidi kujumuika nasi.